Bana, mi sielewi ni kwa nini watu wakiachana ama mahusiano yanapovunjika huwa lazima kunakuwa na ugomvi au kuna ile hali ya kutoelewana baina ya watu hao wawili ambao wanakuwa ni maex kwa muda huo. Ni kapo chache sana ambazo huwa zinaachana kwa amani kabisa. Yaani ni kwamba hata kama kulikuwa na ugomvi basi anyway kila mtu achukue hamsini zake, lakini peace, kama ni salamu fresh, kama ni tukiamua kukaushiana fresh. Lakini kuna wale wengine pia ambao wanaachana bila kosa, yaani no kufumaniana no chochote kile, utakuta tu mtu anakuambia tu mimi nimekuchoka, ama umelala umeamka, hakuna text wala call. Siku ya kwanza, siku ya pili hakuna kitu kinachoendelea. Watu wanakuwa wanaachanaga hivyo, yani bila beef lolote. Ila asilimia kubwa kapo nyingi ama mahusiano mengi huwa yanavunjika kutokana na ugomvi, na ukijaribu kudadisi mwisho wa siku unapata kuona kwamba ni kweli kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa si sawa, na ndio maana vikasababisha watu waachane, na ndio unakuwa ni ugomvi mkubwa ambao mwingine anasema sitoweza kukusahau. Unaona? Sasa hapa niko kwa kumzungumzia Wema Sepetu pamoja na future husband wake ama ex future husband wake ambaye ni Official PCK. Tunafahamu kwamba hii story miaka ya nyuma ilikuwa ni more trending story, kwa maana ya kwamba mahusiano yao hakuna mtu ambaye alikuwa hayajui, kwamba yani ni watu ambao walikuwa open sana kwenye mahusiano yao, ila walikuja kuachana, yani ndo wanaitaga kifo cha mende, yani chali, ni kwamba walikuja kuachana vibaya sana, na mpaka sasa hivi kumbe huenda kuna vitu vikubwa sana ambavyo wanafichiana, hawataki kuaibishana. Huenda kuna mambo makubwa sana ambayo Official PCK anamfichia Wema Sepetu kwa sababu ni ile heshima tu, na anadai kwamba kuna watu wanaendaga kumuombea msamaha kila kukicha. Wema Sepetu anatuma hao watu ili mwisho wa siku asiweze kuongea kitu chochote kuhusiana na yeye. Lakini kwa upande wake Wema Sepetu alikuwa kwenye interview siku za hivi karibuni kwenye kipindi cha ICU ambacho yuko Maimartha Kwisa pamoja na Juma Lokole. Alipata kuzungumzia mengi sana kuhusiana na Official PCK. Yaani alitoboa siri nzito sana. Sasa kumbe kile kitendo mwenzake hakukipenda. Ina maana yeye anawatuma watu kumwombea msamaha kwamba yake ni siyaseme, yeye mbona yangu anayasema. Alafu isitoshe yeye Official PCK anadai kwamba ni uongo. Aisee, Official PCK ameandika bonge la gazeti la kumtaka Wema ampishe. Yaani ni kwamba yeye sasa hivi yuko kwenye mahusiano yake na yuko na mpenzi wake ambao anapendana sana. Kama vipi ajifunze kumsahau Wema Sepetu, kwa sababu jinsi inavyoonekana Wema Sepetu bado hajamsahau PCK, kwa maana ya kwamba anahisi siku yoyote ile anaweza akamwaga mchele kwenye kuku wengi, kitu ambacho Wema Sepetu hataki kuaibishwa sasa hivi. Ila yeye akiwa huko mbona anamzungumzia Official PCK? Official PCK bana amezungumza mengi sana siku za hivi karibuni kupitia Instagram page yake. Sasa ukitaka kujua amezungumza nini na Wema Sepetu kule kwenye kipindi cha ICU alimzungumziaje Official PCK, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza kuhusiana na maex hawa wawili ambao mahusiano yao yalikuwa ni pata shika, yani tulikuwa hatupumui, tukilala tukiamka tunaona ma video yamevuja ya mahaba na vitu vingine kama hivyo, mpaka tukanajiuliza hivyo Wema Sepetu umerogwa ama ni nini? Lakini kumbe ni mahaba tu, mahaba tu. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua haya mambo yamekuwaje. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya, lakini usisahau kulike na kushare pia, na endelea kutufuatilia mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, kama unafahamu, kabla sijakusomea ujumbe wa Official PCK, ngoja nikukumbushe kidogo kitu ambacho alikizungumza Wema Sepetu kwenye yale mahojiano yake kwenye kipindi kile cha ICU ambacho yuko Juma Lokole, yuko Maimartha, ambacho kinapatikana kwenye Swahili Flix. Sasa alizungumza mengi na nilikusogezea hata habari kuhusiana na Zari. Wema Sepetu alimzungumzia Zari, akasema design fulani hivi kama Zari aliichukua bahati yake. Kumbe hakuzungumza hayo tu, alizungumza hadi kuhusiana na huyu ambaye alikuwa anamuita future husband, na alimwambia kwamba yani katika, na alisema kwamba kati ya mahusiano ambayo huwa anajutia mpaka leo na hataki kuyakumbuka kwa sababu anahisi kama ni alirogwa ama kuna mtu ambaye alitumwa aje kuivuruga akili yake aweze kushawishika zaidi kwa yule mwanamume. Yeye mwenyewe anasema haelewi Wema Sepetu, yani kwenye yale mahusiano yalikuwaje, ni kitu ambacho hataki hata kukumbuka. Na anasema kwamba huyu mwanaume alikuwaga tapeli, alimtapeli zaidi ya milioni 40. Alimtapeli vipi? Ni hivi kwamba unajua vile wapenzi kwamba wanaweza wakapanga deal la biashara kwamba tuagize mzigo, ukishafika, oh baby naomba 500,000, naomba 100,000, naomba laki ngapi, mpaka kitu kikafikia milioni 40 na ushe. Sasa ndio kitu ambacho Wema Sepetu mpaka leo anasema alikuwa anamtapeli kwa sababu zilikuwa zinatoka hela alafu haoni mzigo, haoni biashara yote inayofanyika mpaka kufikia hatua ya kuachana. Na si hivyo tu, kuna vingi sana ambavyo Wema Sepetu alikuwa anahisi kama kiini macho kwa huyu mwanamume, kwa sababu vitu ambavyo hata mwenyewe alikuwa anavifanya Wema Sepetu kwa mwanamume huyo haelewi ilikuwaje kuwaje, mpaka afikia kipindi Wema Sepetu akafunguliwa kabisa kesi mahakamani na zikamtoka faini ya milioni 10 na vitu vingine kama hivyo, na akaomba msamaha kabisa kwa vyombo vya habari, kwa jamii nzima, kwa kitu ambacho alikifanya, na akaahidi kutorudia tena. Sasa huenda kuna vitu ambavyo ni yeye mwenyewe Wema Sepetu alikuwa anavujisha hizo picha kwenye Instagram account yake, ni yeye mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine Wema Sepetu anadai kwamba ni yule Official PCK ndo alikuwa anachukua simu yake na anaposti. Jamani, Official PCK amekuja kutuambia kwamba hapana, ni yeye Wema Sepetu alikuwa anazituma kwa Chakubanga. Chakubanga ni kuna akaunti fulani hivi ambayo ni ya mwanaudaku ama mbea fulani hivi kwa Instagram. Kwa hiyo alikuwa anazituma kule na yeye utakuta anazichukua off future husband, yani ni kwamba ili tu kujinadinadi. Mimi sielewi kipindi kile ilikuwaje. Sasa kitu kama hiko yeye kama Official PCK hajakipenda, kwamba yeye amenyamaza, ni kwamba wanakuja watu wanamuomba msamaha kwa ajili yake Wema Sepetu. Kwa nini yeye Wema Sepetu anaendelea kufanya hayo mambo ambayo hayataki yeye kufanyiwa? Sasa ameandika hivi: Wema Sepetu, nao ni miaka 2 tumeachana na kila mtu anafanya maisha yake, but why wewe kila siku uchoki kuniongelea? Leo nimeiona clip ulipokuwa unahojiwa na Juma Lokole na Kwisa kwenye kipindi cha ICU. Hivi Wema, nikisema nianze kuchambua A to Z, hauoni kama utaaibika? Ni mara ngapi nilikuwa nikiitisha press conference na waandishi wa habari, na kila ukisikia unanitafuta na kuniomba nitulize jazba na ninakaa kimya? Au ni mara ngapi umeweza kumtuma Aunty Ezekiel aje kukuombea msamaha? Na kama unakumbuka ulivyomtuma Petit Mani aje kukuombea msamaha, nilimwambia kuwa sina tatizo na wewe, but nikamwambia ili nikusamehe, watangazie watu wote kuwa wewe ndio ulikuwa mkosaji na wewe ndio ulianza kuvujisha zile picha na video kwa kumtumia Chakubanga ili aweze kuziposti, na ukaona haitoshi wewe mwenyewe ukachukua ukaipost kwenye Instagram page yako na kuandika future husband. Ulipoona maji yamekufikia shingoni ukaanza kudanganya umma eti mimi ndiye niliyeposti huo ujinga, na watu wakatokea kukuamini kwa uongo wote uliokuwa ukiongea na wakaamini kuwa ni ukweli. Sasa kama ulijua nimefanya hivyo, why utume watu wawe wananisumbua kukuombea msamaha, alafu ukiwa mbele ya kamera unaongea utumbo? Hehe. Akaendelea kwa kusema kwamba please, nakuomba sana, heshima ifuate mkondo wake. Mimi nao nina maisha yangu na nimesha hata kukusahau. Kozi ni naye nimpendaye na nipenda na nampenda, tuwapendana sana, so move on na unisahau tafadhali. Na wewe Steve Nyerere, naomba iwe mwanzo na mwisho kuwa unanipigia simu na kuniambia ujinga wowote unaomhusu Wema. Please, ukitaka kuomba huo msamaha unaokesha, I mean, akitaka kuomba huo msamaha anaokesha akiwatuma, basi aitishe waandishi wa habari, aongee mbele yao na akiri makosa yake yote mbele ya waandishi wa habari, ili watu wajue ukweli wote na waweze kujua ni nani wa kulaumiwa, na sio awe anaongea mengine kwenye media huku nyuma ya pazia anaomba msamaha. No, no, hashtag akaandika sitaki upuuzi. Kwa hiyo ni maneno ambayo ameyasema, na ukiyafikiria mara mbili mbili ama ukiyatafakari unaona kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo huenda Official PCK anavificha kuhusiana na Wema, kwa sababu anamheshimu na vile ambavyo amesema kwamba nikisema nianze kuchambua A to Z uone, I mean A to Z, hauoni kama utaaibika. Yani kwamba kuna vitu ambavyo anaficha ili mradi tu Wema Sepetu asiaibike, kwa sababu yeye hapa alichokisema kwamba kuna mengi ambayo Wema Sepetu anajua Official PCK anayo, na siku yakifurumuka huko Wema Sepetu hatakuwa na sehemu ya kufichia sura yake, na ndio maana Wema Sepetu anakuwa anawatuma watu kadha wa kadha, marafiki zake, watu wake wa karibu, akiwemo Steve Nyerere, Aunty Ezekiel na wengi kabisa, kwenda kumwombea msamaha, kwamba anadai kwamba hata siku akiwa kwenye media akizungumza kitu fulani, Wema Sepetu anamtafuta, anamwambia bana, najua unaenda kwenye media lakini usizungumze chochote kuhusiana na mimi, kwamba huenda kuna vitu ambavyo vipo kweli kabisa anaogopa kuvujishiwa ili mradi tu heshima yake iendelee kubaki. Sasa Official yeye kama binadamu anaona hapana, kama unawaita watu wakuombee msamaha alafu at the same time wewe ukiwa kwenye media tour zako unaniongelea mimi mabaya na kuambia watu kwamba mimi ndo nimevujisha, wakati ni wewe ndo ulikuwa unavujisha, na huenda kuna mengi ambayo yapo.
I mean Official PCK amesema si kitu kizuri, na hapa ameongea tu kiustaarabu kwa kweli, na mtu kama huyo ashindwi kufanya kitu kibaya. Mimi ninavyoona kabisa kwamba ipo siku kama Wema Sepetu akiendelea basi anaweza akafanya kitu kibaya, na amesema kabisa kama anataka kuomba msamaha basi atafute waandishi wa habari aongee mbele yao na akiri makosa yake yote mbele ya waandishi wa habari ili watu wajue ukweli wote na kuweza kujua ni nani na nani wa kulaumiwa. Kwa upande wake Official PCK, kutokana na haya inaonyesha kabisa kwamba yeye hana kosa, ila makosa anayo Wema Sepetu. Mimi sijui ni kwa nini hii kapo jamani bado inaendelea kurandana kufuatiliana. Jamaa anamwambia Wema Sepetu amsahau kabisa kwa sababu yeye ana mahusiano yake sasa hivi, yuko na mpenzi ambaye anampenda naye mpenzi wake anampenda, yani kifupi wanapendana. Na akamwambia Wema Sepetu amsahau kabisa, yani aendelee na maisha yake. Kama anataka yeye anyamaze basi na yeye pia huko kwenye media zake tu anyamaze, asiongelee kitu chochote kuhusiana na yeye Official PCK kwa sababu watakuja kuonana vibaya. Jamani, mahusiano yanakuwaga mazuri yanapoanza, ila siku yanapokuja yani mnapokuja kuachana na mambo yenyewe yakiwa kama hizi, sababu zenyewe zikiwa kama hizi, sasa kila siku utakuwa unakaa kiroho juu na kusema kwamba ipo siku tu linaweza likavurugika. Anyway, mimi sijui kuna kitu gani zaidi ambacho kinaendelea kati ya Official PCK pamoja na Wema Sepetu, lakini amepata kutujuza haya akionyesha kwamba hapendezwi ama anakerekwa na tabia za Wema Sepetu kumzungumzia vibaya kwenye vyombo vya habari. Kwako mtazamo wako ni upi? Na kutakia muda wa kudrop comment yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.